Gilly Bonny Online TV.
Ni kariri na mimi kuwakaribisha katika viunga hivi vya Baraza la Mitihani la Tanzania. Leo hii tumewaita kwa minajili ya mtusaidie kutimiza wajibu wenu kuwahabarisha umma wa Tanzania juu ya tukio ambalo litatokea kuanzia kesho tarehe 9 hadi tarehe 27 mwezi huu wa 5 mwaka huu wa 2022, ambapo kutakuwa na mitihani ikiendelea ya kidato cha sita na ualimu. Mitihani hiyo itakuwa inafanyika katika jumla ya shule za sekondari 841 na vituo vya watahiniwa wa kujitegemea 250 pamoja na vyuo vya ualimu 70 Tanzania bara na Zanzibar. Katika mtihani wa kidato cha sita tunatarajia kuwa na jumla ya watahiniwa 95,955 ambao ndio wamesajiliwa kufanya mitihani hiyo, na kati ya hawa watahiniwa wa kidato cha sita tunatarajia kuwa na watahiniwa wa shule 85,531 na watahiniwa wa kujitegemea 10,424. Tukichukua watahiniwa wa shule 85,531 waliosajiliwa, wanaume wako 47,859 sawa na asilimia 55.96, na wanawake wako 37,672 ambao ni sawa na asilimia 44.04. Aidha, tunao pia watahiniwa wenye mahitaji maalumu ambao wako 151 na kati yao 136 ni wenye uono hafifu, lakini wapo watahiniwa 15 wasioona. Kati ya watahiniwa wa kujitegemea 10,424 waliosajiliwa, wanaume wako 6,546 sawa na asilimia 62.80 na wanawake wako 3,878 sawa na asilimia 37.20. Aidha, kwa watahiniwa hawa kujitegemea yupo mtahiniwa mmoja asiyeona ambaye atafanya mitihani hii ya kidato cha sita. Na kwa upande wa mitihani ya ualimu, jumla ya watahiniwa 9,670 wamesajiliwa kufanya mitihani hii ya ualimu katika kozi za ualimu ngazi ya cheti na stashahada. Kati ya watahiniwa hao 4,560 ni wa ngazi ya stashahada na watahiniwa 5,110 ni wa ngazi ya cheti. Watahiniwa 4,560 wa ngazi ya stashahada waliosajiliwa 2,960 sawa na asilimia 64.91 ni wanaume, wakati watahiniwa 1,600 sawa na asilimia 35.09 ni wanawake. Aidha, kati ya watahiniwa 5,110 wa ngazi ya cheti waliosajiliwa 2,336 sawa na asilimia 45.71 ni wanaume na 2,774 sawa na asilimia 54.29 ni wanawake. Watahiniwa wa ngazi ya cheti wapo wenye uono hafifu wawili na wasioona wawili. Ndugu wanahabari, nitoe tu taarifa kuwa maandalizi yote ya mitihani hii yamekwisha kukamilika. Kukamilika kwake ni pamoja na kuhakikisha kwamba mitihani yenyewe iliandaliwa, kuchapwa na kusafirishwa katika ngazi zote za mikoa na halmashauri, na kwamba iko tayari kesho kufanywa na watahiniwa wetu. Nyaraka zote zinazohusiana na mitihani hii ikiwa ni pamoja na vitabu vya kujibia watoto wa mitihani na nyaraka zote za kimitihani zote zimeshafika mahali panapohusika. Mitihani hii ni muhimu sana kwa watahiniwa na nchi kwa ujumla. Mitihani ya kidato cha sita kwa mfano inawasaidia watahiniwa hawa wanaofaulu kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vya kati Kwa ajili ya kusoma kozi mbalimbali za utaalamu wa kazi kama vile afya, kilimo, ualimu, ufundi na nyinginezo. Aidha, matokeo ya mitihani ya walimu ndio yanayosaidia kuwapata walimu wetu wanaotusaidia kufanya kazi ya kuelimisha taifa letu katika ngazi ya elimu ya msingi na sekondari. Baraza linapenda kipekee litumie fursa hii kutoa wito kwa kamati zetu za mitihani za mikoa na halmashauri nchini kuhakikisha kuwa kamati zetu zinazingatia kwa namna yeyote ile kanuni za uendeshaji wa mitihani ya taifa. Kamati zihakikishe mazingira yote ya vituo vya mitihani yako salama na kwa vyovyote vile yanaweza kuzuia udanganyifu kutokea. Kamati zote zinaelekezwa pia kuhakikisha usalama wa vituo teule unalindwa na wakati wote vituo teule vitumike kwa mujibu wa kanuni za mitihani na miongozo yote waliopewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza pia linapenda litoe wito kwa wasimamizi wote kufanya kazi yao kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wanaelekezwa kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo waliopewa. Wasimamizi wahakikishe wanalinda haki ya watahiniwa wenye mahitaji maalum. Haki hizo ni pamoja na kuhakikisha watahiniwa wote wasioona wanapewa mitihani inayowahusu yenye maandishi ya nukta nundu. Watahiniwa wote wenye uono hafifu wanapewa mitihani yao inayowahusu ya maandishi yaliyokuzwa. Na watahiniwa wote wenye mahitaji ya kipekee wanapewa mitihani yao inayowahusu wenyewe ya kipekee. Aidha, wasimamizi wahakikishe pia wanalinda haki hiyo hiyo ya watahiniwa wenye mahitaji maalum kwa kuwaongezea muda wa kufanya mtihani kama maelekezo ya Baraza la Mitihani yalivyo. Muda huo ni pamoja na kuongeza dakika 20 za kila saa moja ya mtihani kwa wanaofanya somo la hisabati na kuongezea dakika 10 kwa kila saa ya mtihani kwa wanaofanya masomo mengine. Hii ndiyo kusema katika mtihani wa saa 3 tunatarajia kwenye somo la hisabati watahiniwa wenye mahitaji maalum wote wa aina zote watafanya somo hilo kwa saa 4. Hali kadhalika kwa masomo mengine watafanya kwa saa 3.5. Kwa upande wa watahiniwa, Baraza la Mitihani Tanzania lina imani kubwa kabisa na watahiniwa wetu, jinsi walivyojifunza katika kipindi chote wakiwa na walimu wao katika ngazi mbalimbali za masomo yao, kidato cha sita pamoja na ngazi yao kozi za ualimu. Kwa watahiniwa hakikisha wanapofanya mitihani hiyo wanazingatia kanuni za mitihani na kamwe wasishiriki kudiriki kujihusisha na ukengeufu wa kanuni hizo za mitihani. Na baraza linapenda kutoa wito kwa wamiliki wa shule zetu nchini. Wamiliki watambue kwamba shule hizo sasa hivi zote na vyuo hivyo vya walimu kwa sasa ni vituo maalum. Na kwa sababu ni vituo maalum, katika kipindi hiki hawatakii kwa namna yeyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi wa mitihani katika vituo hivyo. Na baraza halitasita kumchukulia hatua mmiliki yeyote wa shule endapo litabaini pasipo shaka kwamba kwa namna yote ile ameingilia kwenye vituo hivyo vya mitihani na kuvuruga mitihani na pengine kuhakikisha ama kusababisha udanganyifu kutokea. Baraza linatoa vile vile wito kwa jamii kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha kwamba mitihani yetu ya kidato cha sita na ualimu ya mwaka huu wa 2022 inafanyika kwa amani na utulivu. Moja ya majukumu makubwa ya jamii ni kuhakikisha kuwa wanajiepusha kupita kwenye maeneo ya vituo ambayo mitihani ya taifa inafanyika, na kwa kufanya hivyo watawafanya watoto wetu wafanye mitihani kwa amani na utulivu.
Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda liwaase wamiliki wa shule, wasimamizi wa mitihani ya taifa, wakuu wa shule na vyuo na mtu mwingine yeyote kutodiriki kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya mitihani ama kusababisha udanganyifu kutokea. Hatutasita kumchukulia hatua mtu yoyote kwa mujibu wa sheria za nchi hii na kanuni za utumishi wa umma pale tutakapobaini mtu ama kikundi cha watu kimepanga njama na kusababisha udanganyifu kutokea. Baraza linawatakia watahiniwa wote wa mitihani ya kidato cha sita na ualimu kufanya mitihani yao kwa baraka na heri za aina zote ili waweze kufanya vizuri. Nawashukuru wanahabari nanyi pia kwa kazi kubwa mnayoifanya na kwa kazi hii mtakayoifanya kuhabarisha umma wa Watanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.